Wachezaji wa wheelchair kutoka Zanzibar wang'ara mashindano ya Afrika Mashariki. Ama kweli kinachokupasa ni kujaribu, si kushinda tu. Na kauli hii imejiridhisha kwa wachezaji wa wheelchair kutoka Zanzibar walioshiriki mashindano ya Afrika Mashariki yaliyofanyika jijini Dar es Salaam kuanzia Novemba 30 hadi Disemba 1 mwaka huu 2024. Katika mashindano hayo wachezaji walionyesha ushupavu wa hali ya juu, huku wakithibitisha kuwa uwezo haupimwi kwa hali ya mwili bali kwa nguvu ya moyo. Moja ya mechi zilizovuta hisia ilikuwa ni kati ya Amina, mwakilishi shupavu wa Zanzibar, dhidi ya mpinzani wake kutoka Tanzania Bara. Ulingo ulijawa shangwe na heshima kwa juhudi zao, huku kila mpira ukipigwa kwa umahiri wa kipekee. Amina alionyesha umahiri mkubwa akiweka wazi kuwa Zanzibar ina hazina ya vipaji vinavyopaswa kuendelezwa. Mashindano haya si tu yalikuwa jukwaa la kuonyesha vipaji, bali pia chachu ya mshikamano na heshima kati ya wachezaji wa Afrika Mashariki. Kwa Amina na wachezaji wenzake wa Zanzibar, hii ni ishara ya kuwa hakuna kinachoshindikana kwa bidii na mazoezi. Kama Waswahili wasemavyo, nguvu ya ushindi iko moyoni, si mwilini. Na hizi ni ripoti za ASAM Online TV zilizosogezwa nami Sport Lady wako Rehema Shaibu Reibela.